Ala?
Wewe ulihang simu kwangu.
Hapana, si kuhang. Nilikuwa kwa shamba. Si nilikwambia na nilikuwa natoa mboga. Mvua ilikuwa imekuja yenyewe.
Na kwa shamba huwezi ongea kwa simu.
Nilikuwa natoa mboga kabla mvua inyeshe. Nilikuwa nataka kutoa suja.
Unaona.
Sema sasa.
Maybe you are just looking for how you will answer me.
No, I was not. Well,
Mimi nilikuuliza, are you running in the forthcoming election?
Yes, I would wish to.
Then mimi kitu nataka ufanye, sitaki tukosane kama last time, eh? Ureallocate mapema.
Ni reallocate aje? Why?
Na tena hutarudi hapo.
Ni reallocate aje?
Because me, I have told you as my wife, you can't run.
Francis,
That one we agree.
Francis, we agreed where?
Kama hatuja agree, then you reallocate to Webuye.
This is also my house. How do you tell me nitoke kwa nyumba?
Oh, wewe una hii boma ni ya mwanaume bwana, kulingana.
But Francis, wacha nikuulize. Wacha nikuulize.
That is my home. Hata wewe ukitembea watu wanasema
Let me ask you. Wacha nikuulize, shida kubwa kabisa ni nini? Huh? Shida kubwa kabisa mimi
sikiza Rose, sikiza Rose. Mimi ndio najua, sio wewe unajua. Ile vitu mimi naona wewe huwezi ona.
Because wacha nikwambie, I don't know wewe huwa unaona nini yenye mimi sioni.
Lakini yani
Because unajua ni vizuri kama bibi yako unaniambia. You know, you can't just tell me.
sikiza, sikiza. Watu wakitoka kwa nyumba huwa wanasikizana. Lakini huwezi kuwa vile wewe mwenyewe unasikizana kwa watu.
Niulize Francis, tutasikizana lini?
This time you are wrong.
Wewe, wacha nikwambie, wewe ulinigomea kuja hapa from last year.
No,
From last year.
you are wrong. Mimi sio mtu wa wacha nikwambie.
Mimi nakwambia.
You can play with anybody on the earth.
No, but let me tell you, from last year you've never come home.
But you cannot save.
Where was I supposed to meet you ndio tuongee? Wewe tangu uniwache in December, it's October now.
Sikiza, mambo ya mtoto ndio ilifanya mimi kuacha, na hiyo unajua, usimix two things.
Pana, Francis, wacha nikwambie, watu kuaga na issue. Wewe uliniabandon from la
Sikiza, usimix two, sikiza my dear. Don't mix two things.
Francis,
Those are two different things.
hapana. Sasa ukisema unajua ningekuwa, where would we meet to discuss? You know, wacha nikwambie Francis, me I have a purpose in this life. Eh? Wewe, I don't, saa hii sina nafasi hata ya kuwa bibi. I don't have a chance to be a wife. Eh? The best I can try is to be a mother, but also kuna ile
Let me tell you. Mimi nilikwambia mambo ya nikakwambia leta mambo ya mtoto mama na marriage. Hiyo wewe unajua hiyo. Don't mix the two things.
Francis, I'm not mixing anything.
Mimi nilikupa kitu kutoka relocate mtoto kutoka kwa one school to another, you could not talk to me.
Wewe, wacha nikwambie Francis,
You have done a lot of evil things against me without.
there is no evil thing I have done. Wacha nikwambie, me I have been a good wife. Wacha nikwambie, wewe ulini abandon.
Mimi now sikiza, let me tell you my friend.
No, you know, once you abandon me, you didn't care my emotional.
Let me tell you my friend. To be with me, it is not negotiable.
Francis, hapana. Usikuwe dictator.
You decided.
I'm also a human being with needs. Eh? You see?
So, but why don't you, sometimes back you had decided to divorce me. You brought me an SMS I still keep it. Why can't you implement that one? You divorce me.
No, I'm not. Why should I divorce? Because I want to run a political seat. Eh? What is the biggest problem? Shida yako kubwa sana ni nini? What is the, because Francis, wacha nikwambie, watoto wangu umekataa kunisaidia kusomesha.
Don't divorce me.
Eh? Mimi niko na, wacha nikwambie, mimi niko na responsibility of also looking after my parents.
Sikiliza, una watoto
You see, mimi niko, let me tell you, usiende huko.
ile watoto wako kwa shule,
Mimi, I heard you the other time when you talked. I heard you, Francis. Now, by the way, ujue mimi, I understand you better than you can even think. I really do understand you. Mimi nakuelewa kabisa. Na mi, what I've come to realize, wacha tu nikwambie Francis, what I've come to realize from day one when you married me, what I've learned, wacha nikwambie, from day one when you married me, you've never had any good intentions towards me or my children.
kama una sikiza, kama unanielewa,
Hiyo ni kitu nimekuja kuona. Wacha nikwambie, I'm seeing the true Francis that you are not showing ile immediately.
but wacha tu.
Na ile tu, because mimi ile kitu na mimi sitakuomba pesa zako nikitaka kucampaign, but if I want to represent people, you know, if I why should you utanikataza aje because I'm your wife?
But the people are taking from us.
And there are so many things you are not providing for me, Francis.
But so you from people I know.
Seriously. Wewe ndio, wacha nikwambie the truth of the matter, you are a multi-billionaire. But mimi
Unajua people you are talking to me wananiita wanasema mama anabegi anataka hii.
wacha, because umeniforce
And some of these people you are begging are the poorest people now.
wacha nikwambie Francis, wacha nikwambie the truth of the matter, wewe ni tajiri, lakini utajiri yako inakufaidi wewe peke yako. Mimi ukosa mpaka nakosa hata shilingi 10 kwa mfuko.
Sasa saa hizi nilikuwa mimi nilikupa,
Wacha nikwambie mimi maisha yangu, mimi imagine imefika mpaka level ya kuuza shamba, mpaka nauza assets zangu zote, sina chochote. You know, at least when I got even married to you, nilikuwa
you know you are not the only wife I have. You are the most expensive woman for somebody to keep.
wachana na hiyo.
Unajua hivyo?
Francis, hiyo ni uongo.
You are the most expensive woman.
Hiyo ni uongo. Wewe mwenyewe, wacha nikwambie, wewe mwenyewe koti yako peke yako, you can buy a jacket worth a million shillings. Unaona? You are able to wear a coat a million shillings. Is your wife able to wear a dress worth a million shillings?
Sikiza.
Huh?
Lakini kwenda kwa
Mimi nakuuliza, are you able to Francis, hapana. Hata kama mimi kama binadamu, I have certain rights just to live my life also. Usikuwe mtu unanyanyasa watu kwa boma because when ni mkubwa.
but you should be independent of me.
Unajua, when God gave you that chance to lead, you see, as you lead the people in the nation, you should lead from home.
Just a moment.
Unaona? But unajua
Kwenda mfungulie.
wakati wewe uko national, you are a national leader, you are a national leader and you have a son who has not seen you from last year. And you're busy serving the nation. And here is a child who is, but mtoto ana issue gani na mimi?
Mama yake.
Wacha nikuulize, how do you tie your child to your wife?
Nilikupa akipata
Eh? How do you tie your child to me?
mimi nisikiza.
Eh?
Rose,
Emotionally, that boy is getting broken because you as a father, you have abandoned. Hata ukiwa Francis, wacha nikwambie the truth of the matter.
let me tell you. Wacha kuongea kama robot. You know what I'm saying you reallocate from that place.
Uzuri inaanza kwa nyumba. Hapana Francis, hii nyumba nimeparticipate kujenga. Eh? So we pull it down, utanijengea tu mpya.
Utakuwa ikiwa chini. And you don't, do you know you don't have even a title deed of that place?
Si ndio iko wewe ndio uliweka kwa jina yako, but this is my matrimonial home. Who doesn't know? Who doesn't know that this is my matrimonial home?
I will go at any length to get you out of it.
No, mi nasema who doesn't know this is my matrimonial home?
Ukiwa na nguvu,
Mi najua, wacha nikwambie Francis, wewe si Mungu, you're not God.
what to be just.
It's only God who is powerful.
I know, but you can't defy your husband.
Unajua, mimi sina nguvu, I'm not defying you.
Defy your husband.
But I'm saying imefika mahali where as a person I need to feel my life, I need to live. Hivyo maisha yenye umenisubject kama mama mboga, please my dear husband, nisamee.